Kwa leo tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kuwajengea vijana uwezo, maanake tuna mradi kwa ajili ya kusaidia au kukuza au kuwapata mabalozi wa mazingira. Kwa hiyo katika mradi huo ambao unawahusisha vijana, kwa sababu tumesema ni student led, ni mradi ambao tunahitaji au tunatamani uwe unaongozwa na vijana kwa maana ya wanafunzi. Kwa hiyo kupitia mradi huu tutawapata wale mabalozi ambao watatusaidia katika utunzaji wa mazingira, lakini pia ambao utakuja uchangie kwa asilimia moja kwa moja katika swala zima la mabadiliko ya tabia ya nchi ambalo ni swala linaloikumba dunia ya sasa. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna mradi huu wa majaribio ambao tulikuwa tunauzindua hapa Chuo Kikuu cha Sauti kupitia Sauti Sema, ambao ni tuseme ni association au ni taasisi ambayo inaongozwa na wanafunzi. Kwa hiyo taasisi hii yenyewe imejikita zaidi kwenye mazingira. Kwa hiyo tukaona hawa ndo wawe wadau wetu wa mwanzo kwa ajili ya kuweza kusaidia kutatua changamoto za kimazingira au za uchafuzi wa mazingira ambazo zimejitokeza katika chuo hiki kulingana na utafiti ambao umefanyika. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunatarajia kupata vijana wenye uelewa, vijana wenye mawazo bunifu au wenye vitu ambavyo ni bunifu kwa ajili ya kuweza kusaidia katika utunzaji wa mazingira. Mradi huu kwa kifupi ni kwamba kwa sababu ni mradi wa majaribio unafadhiliwa na shirika linaitwa GGF kwa kifupi, kwa kirefu ni Global Green Grant Fund, ambalo ni shirika linajihusisha na utunzaji wa mazingira au kutoa ufadhili katika masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kupitia mradi huu wa majaribio wakatoa fungu kidogo kuweza kutupatia tuweze kufanyia majaribio katika Chuo Kikuu cha Sauti. Pale ukionekana kwamba utaleta matumaini au utaleta faida iliyokuwa nzuri, basi tunaweza tukapata mradi ambao ni mkubwa ukaja kuisaidia Mwanza kwa ujumla wake ama nchi kwa ujumla wake. Wito wangu kwa vijana ni kwamba kwa sasa kuna wimbi kubwa la ukosefu wa ajira kwa sababu wasomi wamekuwa wengi mtaani, lakini pia tunakumbwa na changamoto ya kupata wanaita aibu ya kuweza kufanya kazi. Kuna baadhi ya kazi ambazo vijana kwa sababu wamesoma, amemaliza degree, anaona kuna kazi hawezi yeye kuifanya. Sasa hii mentality tunataka kuiondoa kwa vijana. Tukishaiondoa hii mentality, ndo zile fursa ambazo tumeweza kuwaonesha katika semina ya leo kwamba kuna fursa nyingi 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 zaidi ambazo zinahusiana na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Kwa hiyo vijana, wito wangu kwa vijana ni kwamba wazikimbilie hizi fursa, waje na mawazo bunifu, lakini pia waje na mbinu mbadala za kuweza kusaidia katika utunzaji wa mazingira, mbinu ambazo sisi tukiziona au tukizipata kutoka kwao, basi tutawasaidia kuweza kuwavusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo vijana wasizembee katika fursa hii, waitumie vizuri ipasavyo.
Tumeona katika workshop ya leo vijana wamepewa fursa katika ubunifu mbalimbali kupitia mazingira. Ni kitu kizuri ukilinganisha kwamba kwa sasa tuna matatizo yanayokabili nchi yetu na dunia, ni matatizo ya kimazingira. Kwa hivyo tunapokuwa tunawafundisha, lakini pia tunawapa fursa ya kusikiliza watu waliopo kwenye hali halisi, yani waliopo nje ya chuo, kuambia ni nini kinaendelea na nini wanaweza kufanya. Kwa hivyo innovation ambao wanakuja nayo, hasa mawazo watakao kuwa nayo, yanaweza kupelekea wao kupata kitu kitakachokuwa muhimu sana katika utunzaji wetu wa mazingira. Kwa sisi kama walezi ambao tunalea hiki chama cha Sauti Sema, tunaona hili ni jambo jema ambalo lingeweza kuwa endelevu, na sisi tutawasaidia hasa katika kuchuja mawazo walionayo ya mazingira na kuwapa pia mbinu mbalimbali za kufikiria na kuja na jambo ambalo linaweza kukubalika katika utunzaji wa mazingira. Kwa hivyo nawashukuru sana Accord Tanzania, na tunaahidi kwamba tutakuwa pamoja na tunaweza kushirikiana ili tuweze kupata mawazo yenye ubunifu ambayo yanaweza kupelekea utunzaji wetu wa mazingira ukafanikiwa kwa kiwango kile ambacho tunakitaraji sisi sote. Wito wangu kwa vijana ni kuwashauri wachangamkie fursa kama hizi na wasibaki kukaa labda kulalamika au kuwa na mawazo ya kusubiri kuajiriwa, lakini kupitia warsha kama hizi wanaweza kujenga uwezo ambao wanaweza kuwasaidia wao wenyewe kujikwamua kimaisha, lakini pia kuja na mbinu ambazo zinaweza kusaidia Kulinda mazingira yetu kwa ujumla.
Fursa za vijana katika swala zima la mazingira ni pamoja na kwanza, kijana ajue, ajitambue na lazima awe mtafiti au innovator, kwa sababu fursa za kimazingira zipo nyingi. Tukija tu kwenye swala la taka ngumu, kuna fursa kwa mfano za kutengeneza compost, kwa mfano za kufanya recycling, kufanya taka rejeleshi, kwa mfano za kutengeneza ornaments, maurembo mbalimbali, kwa mfano pia hizi fursa zinategemeana na creativity ya kijana anataka kufanya nini, ila zipo nyingi tu, mbali na misitu, mbali na mazao kama ya wanyama au asali, ni mbali na vitu vingine.
Sisi tumejipanga vizuri sana katika kuendeleza au kubuni miradi ambayo tunaweza tukaanza nao kazi. Hasa mimi na chama changu hiki cha Sauti Sema, kwa kweli hii nafasi tutaitumia kweli kweli kubuni miradi ambayo itatuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maisha yetu. Kwa kweli tutakuwa tayari sana kufanya kazi, tutajitolea kwa wakati wetu ili tuhakikishe tu kwamba mambo yote yanakwenda sawa. Sasa hizi kuna changamoto ya ajira. Fursa kama hizi zinapokuja, maana yake zinafungua dirisha yani la nje na kozi mtu ambaye amesomea. Kwa hiyo inakuwa yani yeye akijizatiti na kufanya kazi, inampa wigo mpana wa kuweza kupata chochote kitu nje na taaluma yake. Kwa hiyo kupitia hii fursa tunaweza tukapata mambo mengi mazuri na tukafanikiwa zaidi na kule ambako tulitarajia kwamba tunaweza tukafanikiwa.